Changamoto ya tatu ya biashara yako ni kuto kukua kwa biashara yako. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo imezikumba biashara nyingi. Watu wengi sana wamejikuta wanafanya biashara kwa muda mrefu, lakini biashara zao hazikui, ziko pale pale. Kwa hiyo biashara ambayo ilikuwepo mwaka jana na mwaka huu ni kama zinafanana. Na hiki sio kitu cha kawaida, hili ni tatizo kubwa. Unakuta mtu labda mwanamama alikuwa ameanza kuuza matunda katika sinia, ana miaka 3 bado anauza matunda katika sinia lile lile. Unakuta labda kuna mtu alikuwa anauza maandazi kwenye deli, unakuta miaka 3 bado anauza maandazi kwenye deli, anatumia kiasi kile kile. Labda alikuwa ananunua unga mfuko mmoja, mpaka leo bado anaendelea kuuza unga mfuko mmoja. Sasa yeye anaona kitu cha kawaida, lakini hilo ni tatizo kubwa sana, na hilo ni tatizo la kibiashara, kwa sababu biashara inapokuwa inaanza inabidi iwe inakuwa kile inapoitwa leo. Sasa kuna sababu ambazo zinasababisha biashara zisikue. Sababu ya kwanza ni matumizi makubwa kuliko kipato chako. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unatumia matumizi makubwa katika biashara yako, basi hiyo itasababisha biashara yako isiweze kukua. Kama wewe yamkini unapata faida shilingi 5,000, unatumia 6,000 au 7,000, basi hiyo itafanya biashara yako isikue. Au umepata 5,000 unatumia shilingi 5,000, basi itasababisha biashara yako isiweze kukua. Inabidi hicho kipato ambacho umekipata, labda kama umepata shilingi 5,000, hakikisha hela nyingine unaitumia, lakini hela nyingine inarudi katika biashara yako. Hiyo itasababisha biashara yako iwe inakuwa kila inapoitwa leo. Sababu ya pili ni kuogopa pesa zako kupotea. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wao wanashindwa kuchukua pesa kuirudisha katika biashara zao, wanahisi kwamba zile pesa ambazo watazirudisha katika biashara zao hazitarudi. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo inasababisha biashara zisikue. Lakini mtu ambaye anatamani na ana shauku ya biashara yake kukua hawezi kuogopa kupoteza pesa zake katika biashara yake. Kwa hiyo wewe pia kama unahitaji kusogea mbele, ni lazima ile pesa unayoipata hakikisha sehemu ya pesa nyingine inarudi katika biashara yako. Kwa hiyo kadiri inavyozidi kurudi mara kwa mara ndiyo ambayo inasababisha biashara yako izidi kukua kila inapoitwa leo. Sababu ya tatu ni kutotaka biashara yako ikue. Kwa hiyo ni lazima wewe mwenyewe uwe na nia na uwe na shauku ya kutaka biashara yako ikue. Lakini kama wewe hautaki biashara yako ikue, basi itakuwa ni ngumu sana biashara yako kukua. Kwa hiyo ni lazima uwe na malengo, lazima uwe na mipango, lazima uwe na mikakati ya kuikuza biashara yako.